Ya Mungu kwa wema wake kwangu. Mungu amekuwa mwema kwangu. Mwaka juzi nilistaafu nikaja Dodoma. Wale ambao walikuwa hawanifahamu walikuwa ni mara yao ya kwanza kuniona, lakini nilikuwepo hapa kabla ya kwenda Morogoro kwa miaka kama 10. Nilipokaa Morogoro bado nyumbani palikuwa ni hapa. Nilipomaliza kazi yangu nikarudi hapa. Toka huyo mwaka uliopita mpaka leo, mwaka 2012 mpaka leo sijawahi kuona Mungu amenipungukia. Sikuona ule upungufu wa Mungu kwenye maisha yangu, lakini ameendelea kunijenga, ameendelea kunikuza. Kiroho changu naendelea kuongezeka, kupungua. Na kwa hilo namtukuza sana Mungu. Lakini na jambo lingine la kushukuru Mungu kwalo, nimekuja mahali hapa nikapokelewa na mama yangu na baba yangu ambao nilikuwa nawaambia wao ni wazazi wangu toka wakati huo. Na nilipokuja hapa nikawa naambatana sana na mama kwenda shamba. Na kwa hiyo it's a spirit ambayo na mimi nimejengeka ndani yangu, na kwa hiyo sasa hivi na mimi najishughulisha na mambo ya kilimo kwa sehemu kubwa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Juzi wakati natoka shamba nikashangaa gari imefanya nini? Kidogo ningegonga gari la mtu nyuma. Nikamwambia Mungu, what's going on? Nilichukua muda mrefu kusimama na sijui Mungu alizuia zuiaje yule mtu sikumgonga nyuma mbele yangu. Maana na yeye alikuwa anaenda mwendo mdogo. Lakini kilichotokea ni nini? Nikadhani labda ni bahati mbaya tu. Nikaja kufika barabarani main road, nikasema ngoja nijaribu niangalie hizi brake zikoje kabla sijaendelea safari ndefu. Kwenda kujaribu nikakuta nakamata brake naenda kusimamia kule. Na kwa hiyo gari nitoka kwenye gari nikasema siwezi kuendelea na safari, nikamuita fundi kuja kulivuta. Na kwa hiyo Mungu akanilinda kwa sababu chochote kingeweza kutokea. Kabla ya hapo Christmas tulikuwa na safari ya kwenda Dar, mimi na mdogo wangu. Wakati tunatoka hapa tumeshamaliza Christmas ibada, tukaenda tukala vizuri, tukaanza safari. Mdogo wangu akaja kunifuata nyumbani. The good thing ni kwamba yeye alikuja kunifuata, kwa sababu kama ni kwamba mimi ndio ningemfuata yeye ingekuwa ni nyingine. Kumbe jioni alienda kufanya service ya gari lake, akabadilisha tires. Hawakufunga tairi za upande mmoja vizuri. Mpaka anafika nyumbani kwangu nati 4 haziko kwenye tairi moja ambazo zinatakiwa ziwe 5, ziwe 6. 4 zimeshachomoka. Tunashangaa mbona gari hili sasa linafanya budu budu makelele mengi. Tunaangalia. Sasa Mungu wangu, hawa watu walitaka nife. Nikafikiria kwamba kama ningemfuata nyumbani kwake, ina maana tungetoka moja kwa moja kwa speed. Kwa vyote vile tungeshtukia tairi liko kule mbele, maana ndio tabia zake matairi. Likitoka kwenye gari na watangulia mbele kuliko nyewe huko mnabaki mnashangaa. Lakini Mungu ndivyo alivyokuwa mwema akatutunza. Nimemwona Mungu katika mwaka uliopita kwa namna ya tofauti. Amekuwa akinitunza, kanihifadhi. Mwaka jana, kwa wale wasiofahamu, nilitimiza miaka 60 ya kuzaliwa. Na kwa hiyo nilisherehekea kwa namna yangu mimi mwenyewe na Mungu wangu. Lakini kilikuwa ni kitu ambacho kwangu mimi kilikuwa ni cha kumfurahia Mungu kwa jinsi ambavyo amefanya. Alitenda kwenye maisha yangu na ninamwamini kwamba ataendelea kufanya na kufanya na kufanya. Kwa sababu ni miaka 60 mwaka jana nilitimiza, nikamshangilia Mungu kwamba nimefika umri huo, ndugu zangu wote wakaja, tukawa na furaha pale nyumbani kwa namna ya kwetu sisi wenyewe tunavyojua, lakini Mungu alikuwepo. Ninachotaka kusema ni nini? Mungu ni mwema na Mungu ni mwaminifu. Tusimwache Mungu. Kuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa kujifunza, tunaendelea kujifunza mahali hapa.
Amen.
Mimi nakumbuka nilikuwa siwezi kuomba muda mrefu. Kwanza mwanzoni nikaja nikamwambia mama, mama mimi sijui kuomba muda mrefu, naomba tuombe wote. Akanikaribisha. Kweli namshukuru mama, nakushukuru. Kwa sababu kwa sasa hivi kweli naweza nikaomba muda mrefu. Mwanzoni nikiomba nusu saa, kweli nimeomba. Saa moja nimejitahidi. Na kwa hiyo sasa hivi nikiomba masaa 4 5 nimejitahidi. Na kwa hiyo naweza nikaenda muda mrefu zaidi, naamini.
Zaidi ya hapo. Mungu awabariki na wapenda.